Mwenyekiti Manguduni Haji, ndugu mshauri Sanani, dadangu Mama Wena, First Lady of Zanzibar, ndugu mwenyekiti wa mkoa huu, viongozi wote walio katika jukwaa, ndugu zangu wana ACT Wazalendo, ndugu zangu Wazanzibari, assalamu alaikum. Hamjambo? Mmefurahi? Nungwi mpo? Nungwi mpo? Kaskazini ngangari! Kaskazini ngangari! Awali ya yote naomba kuchukua fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujalia siku leo sote tuko Nungwi katika hali ya furaha na uzima. Tumshukuru Allah tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Allah, naomba kuchukua fursa hii tumsalie kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo, kwa niaba ya chama chetu cha ACT Wazalendo na kwa niaba yangu binafsi, natoa fursa hii kuwashukuru nyote wana chama na wananchi wote wa Kaskazini A na wote waliotoka katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar wakaja katika uwanja huu wa Nungwi kwa wingi kama hivi. Sisi hii ni faraja kubwa na mnatia moyo kweli kweli kwamba mnataka mabadiliko Zanzibar. Pigeni makofi kwa wingi, hongereni sana. Kujaa kwenu katika viwanja hivi ni ishara tosha kwamba mmechoshwa na CCM, au sio? Na mnataka mabadiliko ya haraka. Mtu ambaye kwamba anaweza kuleta maendeleo na mabadiliko haraka Zanzibar hakuna isipokuwa nani? Nani? Maalim Seif Sharif Hamad. Kama mnavyokumbuka kwamba jana tulisema kama tume yetu hii imekuwa ni tume mbovu yao ukilinganisha na tume ilikuwa kabla yake. Tuangalieni daftari letu lililopachikwa likapasuliwa likapachikwa tena. Mmeliona daftari hili limeanza kupachikwa tarehe 20 kama ilivyotakiwa kwamba daftari liwekwe katika mabao siku 7 kabla ya kuja uchaguzi au siku ya uchaguzi.
Sauti ya nje
Hivyo daftari liliwekwa, na sisi tunasema kwamba kuna daftari la siku ya tarehe 27 na daftari ya siku tarehe 28, au sio? Sasa basi daftari tarehe 27 limewekwa, jamani, hamjaliona daftari hili? Halina picha, ina majina kibao. Mwenyekiti wa tume alifanya mkutano wake na habari, akasema kwamba anatarajia watakaopiga kura siku ya tarehe 27 watakuwa kama watu 7,000, au sio? Lakini inaonyesha watafika 70,000, sio 7,000. Na tarehe 27 wamekusudia ndiyo siku ya kwenda kumpa ushindi Hussein Mwinyi. Hii iliwekwa katika mabodi, tukaliangalia mwezi wa Julai mwaka huu, au sio? Tukagundua kwamba wapiga kura wakongwe 82,263 wamefutwa.
Badili yake wapiga kura 117,830 wakaongezwa. Hapa ndipo penye mzozo, hapa ndipo penye mzozo. Tukazidi kuangalia daftari lile, tukagundua kwamba wamewekwa wapiga kura hewa hao 117,830. Kila jimbo wameongeza wapiga kura hewa 2,000. Na barazani katika wilaya ya Kati wameongeza kila jimbo watu 5,000. Watu hawa hawapo wala hawakusajiliwa, lakini wamechelewa kutoa daftari. Daftari limekuwa baya kwa sababu wanaingiza watu kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania mpaka kutoka Burundi, wakimbizi wameletwa hapa katika daftari. Wala hili halikubaliki, Wazanzibari hawalikubali, hawalikubali, hawalikubali. Tumegundua jinsia zimebadilishwa, tarehe za kuzaliwa hazilingani. Tumegundua waliokufa bado wamo katika daftari, waliokuwa hai wamekufa, waliokufa wamo katika daftari. Tumegundua watu wa shehia hii wamehamishwa wakapata shehia nyingine, ili kutokana mabadiliko mpaka ifike jioni watu wale hawajui wakapiga kura wapi. Tumegundua idadi kubwa sana ya wapiga kura kutoka Tanzania bara, kubwa sana. Jambo hili litaleta fitna kubwa sana katika masuala ya muungano, kwa sababu kuna kuchukua watu kutoka bara kuja kuingia kwa Zanzibar, tayari hapo unaanza kuleta sokosoko za muungano, ili Wazanzibari wawachukie ndugu zao kutoka bara. Ndio maana yake. Tumegundua kuna wapiga kura wa NEC mmewahamisha mkaleta ZEC. Haya yote ni madhambi makubwa ambayo yamefanyika, na daftari hili ni najisi tupu, halifai, halifai, halifai. Tena juza, kweli hawa wanataka uchaguzi hawa? Kweli hawa wanataka uchaguzi hawa? Hawa hawataki uchaguzi, wanataka uchafuzi, wanataka kuleta zongo katika nchi hii, balaa katika nchi hii. Zote hizi ni ishara za wazi kabisa kwamba wamekusudia shari, hawajakusudia kuleta uchaguzi ulio huru, haki na ulio wazi. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kutokana na haya niliyoeleza hapa, tuna ushahidi tosha kwamba tarehe 27 ni siku ya kuibiwa kura. Tarehe 27 ndio siku ya kuibia kura wananchi wa Zanzibar, na ndio maana wakasema kwamba Hussein Mwinyi atashinda kwa asilimia 74. Kumbe wanategemea siku tarehe 27 wamshindishe kwa wizi Hussein Mwinyi ili amwapishe rais. Na ndio maana tukasema hatukubali tarehe 27 wapige kura peke yao, tutapiga sote. Tumeangalia kwa makini daftari lile. Hivi leo njiani huko tulipenda na lori nne zimejaa tele watu kutoka Tanzania bara wanaletwa. Tulisema kwamba kuna watu 117,830 hawa ni wapiga kura hewa, Wapiga kura halisi ni 448,522. Basi wameongeza wapiga kura 107,330. Hawa ni wapiga kura hewa, na hawa ndio watakaopiga kura tarehe 27. Je, mko tayari kuona nyinyi watu wanapiga kura tarehe 27? Na mnajua ni siku kama wanakwenda kutuchinja hawa. Hatukubali, hatukubali, hatukubali. Kwa hivyo hiyo ndio hali ilivyo. Haiwezekani kabisa kabisa. Utafute watu ambao kwamba si hata Zanzibar. Ukiangalia katika zile listi, tunaangalia watu hawa majina haya yametoka wapi? Majina ya ajabu ajabu. Na ndio maana hawakuweka sura zao pale, au sura zao. Hatujapata kuona daftari ambalo lina majina tu bila ya kuwa na sura za mpiga kura. Lakini zote hizi ni njama za tume ya uchaguzi kutaka kumpa ushindi Hussein Mwinyi tarehe 27. Jambo la kushangaza sana, huyu Hussein Mwinyi anapewa sifa nyingi sana, anaambiwa huyu mtu shekhe, hapendi mambo mabaya, mtu mzuri, mtu mwema, hapendi dhulma, apenda kadha wa kadha wa kadha. Hivyo kweli wewe Hussein Mwinyi, kama kweli ni mtu mwadilifu, unataka upate urais wa Zanzibar kwa kumwaga damu za Zanzibari? Kweli wewe Hussein Mwinyi wataka kuingia Ikulu kwa kuchupa mili ya Wazanzibari? Kweli wewe Hussein Mwinyi unataka uingie Ikulu kwa kukanyaga damu ya Wazanzibari? Mnajua wazi kwamba Wazanzibari hawa mliwadhulumu kwa miaka mingi, hawatokubali dhulma hii kuendelea. Kwa hivyo tunasema huyu mtu si mtu mzuri, wala hataki mema kwa Wazanzibari. Huwezi kutaka urais wa Zanzibari kwa kumwaga damu ya Wazanzibari, kwa kulazimisha lazima uchaguliwe wewe kwa njia isiyokuwa halali. Uchaguzi ufanyike siku moja, aidha tarehe 28 au tarehe 27. Sote Wazanzibari tukapige kura, anayeshinda akabidhiwe usukani, tujenge nchi yetu. Vinginevyo hatukubali, hatukubali, hatukubali. Tuangalie daftari ya tarehe 28 ambayo limepachikwa lina picha. Daftari hilo mwanamke kama mwanamume na mwanamume kama mwanamke, au sio? Na mzee kwa kijana na kijana kwa mzee, au sio? Hawa wanataka uchaguzi hawa? Kweli hawa wanataka uchaguzi hawa? Hawa hawataki uchaguzi, wanataka uchafuzi, wanataka kuleta zogo katika nchi hii, balaa katika nchi hii. Zote hizi ni ishara za wazi kabisa kwamba wamekusudia shari, hawajakusudia kuleta uchaguzi ulio huru, haki na uliko wazi. Kwa hivyo mimi nasema kwamba kutokana na haya niliyoeleza hapa, tuna ushahidi tosha kwamba tarehe 27 ni siku ya kuibiwa kura. Tarehe 27 ndio siku ya kuibia kura wananchi wa Zanzibar.
Na ndio maana wakasema kwamba Hussein Mwinyi atashinda kwa asilimia 74. Kumbe wanategemea siku ya tarehe 27 wamshindishe kwa ili amwapishe rais nchi hii. Sisi hatuko tayari kwa hilo. Hamko tayari nyie? Kwa hiyo tunakwambieni jamani, lazima tuwe serious, tuwe very serious, sio kwa maneno, kwa vitendo kabisa. Wanataka amani katika nchi, wanataka sana katika nchi. Tarehe 27 ifutwe, isiwe siku ya uchaguzi. Tukapiga kwa tarehe 28 kwa salama na amani. Anayeshindwa apewe nafasi ya kuongoza, anayeshindwa akubali kushindwa. Kwa hivyo sote tunampigia kura Maalim Seif Sharif Hamad, mikono juu. Maalim Seif Sharif Hamad, asante. Simba, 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 Maalim karibu.